Toka nyakati za Adam hadi kwenye wakati wetu, adui yetu mkuu amekuwa akitumia uwezo wake kutesa na kuangamiza. Sasa anajiandaa kwa ajili ya pambano lake la mwisho dhidi ya kanisa. Wote ambao wanatafuta kumfuata Yesu wataingizwa katika mashambulizi dhidi ya adui huyu asiye na huruma. Kwa kadri Mkristo anavyoiga kielelezo cha uungu, ndivyo anavyojibainisha kwa dhati mwenyewe katika mashambulizi ya shetani. Wote ambao wanashughulika kwa bidii katika kazi ya Mungu, wakitafuta kufunua hila za mwovu na kumtangaza Kristo mbele za watu, watajiunga na ushuhuda wa Paulo ambao anazungumzia kumtumikia Mungu kwa unyenyekevu wote wa moyo na kwa machozi mengi na majaribu. Kitabu cha Pambano Kuu, kurasa wa 423 na aya yake ile ya 3. Bwana ni mwema Na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Basi wapendwa wasikilizaji na wale ambao mnatutazama moja kwa moja kupitia channel hii ya The Final Warning TV, leo ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametupatia fursa na nafasi ya kujifunza neno lake. Basi nipende kuwakaribisha wote ambao tumekuwa pamoja hapa, ambao tunasikilizana. Ni baraka ya pekee ambayo Mungu ametupatia katika siku ya leo. Ni wasi wapendwa, wewe ambaye unanitazama, naomba utulie. Lakini na wewe ambaye unanisikiliza hapa, nikusii mpendwa, ukae kimya kabisa. Tuko mbele za Bwana. Bwana yumo hekaluni mwake, dunia yote naifanyaje? Na inyamaze kimya mbele zake. Kwa hiyo tupo katika uwepo wa Mungu leo na tutaenda kujifunza neno ambalo litaendelea kutuimarisha na kutujenga katika nyakati hizi za mwisho, kuendelea kusimamia ukweli na tukijiandaa kwa ajili ya pambano la mwisho, pambano linaloenda kufunga historia ya ulimwengu, kama tunavyoelewa ya kwamba tupo ukingoni kabisa mwa historia ya ulimwengu. Basi kabla hatujaanza somo letu la leo ambalo tutaenda kuliangalia, niwakaribishe wote wapendwa, tupige magoti kwa ajili ya kuomba ili tuendelee kumkaribisha Roho wa Mungu asafiri pamoja nasi katika siku ya leo. Basi karibuni wapendwa, tuombe. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie juu mbinguni, asante kwa siku ya leo. Asante, umekuwa mwema katika maisha yetu. Umeruhusu tena katika sabato yako takatifu ya leo tujumuike na jeshi kubwa la malaika watakatifu kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya kukusifu na kulitukuza jina lako. Baba, asante kwa wema huo na upendeleo wa pekee, jina lako litukuzwe. Tunakuja mbele zako wakati huu asubuhi ya leo nikimleta msikilizaji wako ambaye tuko pamoja hapa, lakini na yule ambaye anatutazama. Sote kwa pamoja tunakuja mbele zako. Kazungumze nasi, kaendelee kututia moyo, kaendelee kutujenga na kutuondolea mashaka kwa kadri tunavyosafiri katika barabara hii nyembamba. Asante kwa kuwa utakuwa pamoja nasi, Roho wako mwema ataendelea kutufundisha. Sote kwa pamoja tutaendelea kuvutwa karibu na msalaba wako. Ndivyo tuombavyo tukiamini utakuwa pamoja nasi, ni kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo tumeomba, amina. Basi wapendwa, leo tutaenda kuangalia somo ambalo litazungumzia mfumo wa Kiyahudi na Injili ya mitume. Leo tutaenda kuangalia mpendwa, kutokana na maswali ya watu wengi sana na kile ambacho wamekuwa na mashaka watu wengi sana. Maswali ambayo wengi wamekuwa wakijiuliza. Kwanza, walio wengi bado mtazamo wa nini ni kanisa, wengi wana mtazamo ambao ni kinyume na maandiko matakatifu. Lakini nitaenda kugusia pia makundi mawili ambayo yameelezwa sana katika Biblia yaliyowakilishwa na miti. Nitagusia mti wa mtini, lakini pia nitaugusia na mti wa mwaladari. Nitagusia makundi hayo mawili, lakini nitaenda kugusia pia Historia ya Yuda, lakini pia nitagusia kidogo pia historia ya Petro, na mwisho tutaona kwamba kutakuwepo na makundi mawili ya Yuda au Petro, na mpendwa, tutaenda kuona kwamba tunahitajika tuwe katika kundi gani. Lakini nitagusia pia kidogo wezi wale msalabani, makundi hayo mawili ya wahalifu wale msalabani, na tutaona kwamba tunatakiwa tuwe katika kundi gani. Basi pasipo kupoteza muda, twende katika kitabu cha Mathayo. Tuanze katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 21, kitabu cha Mathayo sura ya 21. Leo tutaenda kugusia wapendwa, nimekuwa nikiwaeleza hata masomo ambayo yamepita, lakini kwa sababu ya wengi kuwa na mashaka tulijifunza somo kuhusiana na uundaji wa sanamu ya mnyama, tukaona ni namna gani makanisa mengi yameungana, madhehebu yote yameungana, na tukaeleza kwamba kwa sasa kanisa la Mungu ni lipi. Tukajifunza pale, tukaangalia na nukuu nyingi ambazo baadhi nitazirudia leo kwa sababu wengi wameonekana kutokuelewa na wengi wapo katika hali ya kufanyaje, ya kuchanganyikiwa, yani wanashindwa kuelewa kipi ni kipi na tufanye nini sasa kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu. Na kama mjumbe wa Mungu kwenye kitabu cha Isaya 40 anawaita wajumbe wa Mungu, mstari wa kwanza, kwamba wawatulize moyo watu wake. Kwa hiyo wewe mjumbe wa Mungu umeitwa kuwaelekeza watu katika njia sahihi ili wasije wakajikwaa, kuwaonesha nuru ilipo katika wakati kama huu tunaoishi. Na nitaonesha wakati Yesu alipokuja ulimwenguni ni namna gani alifanya kazi yake. Hebu shikilia hicho kitabu cha nini cha Mathayo ndicho kutajia sura ya 21. Tusome kidogo tu kwenye kitabu kile cha matukio ya siku za mwisho. Tasoma kitabu kile cha matukio, kitabu cha matukio ya siku za mwisho. Nitasoma tu kuonesha namna gani Mungu atatenda kazi kwenye huu wakati, na tutaanza kuona ni kwa namna gani pia tunatakiwa kuelewa vile mambo yanavyokwenda katika huu wakati, maana wengi wanaonekana kuchanganyikiwa na kutoelewa ni mambo haya yapo kwa namna gani. Kwenye kitabu hiki cha matukio ya siku za mwisho ni sura ya 14. Nakala ya Kiingereza, lakini na hicho cha Last Day Events pia ni sura hiyo hiyo ya 14. Tutaangalia hapo sura ya 14 ya hicho kitabu cha matukio ya siku za mwisho kwenye ukurasa wa 171 wa hii nakala ambayo naitumia. Sasa nakala zimekuwepo nyingi, naweza nikashindwa kueleza kwa hiyo unaotumia, ila ni sura ya 14 kwenye kipengele kile ambacho anasema Mungu atatumia mawakala watakao tushangaza. Sikiliza kwa makini hapa vile neno la Mungu linavyosema. Anasema hivi: hebu niwaambie kuwa Bwana ataimaliza kazi yake mnamo siku za mwisho kwa namna ambayo iko nje mno ya utaratibu wa kawaida wa mambo. Anasema na katika njia ambayo itakuwa kinyume na mpango wowote wa kibinadamu. Daima watakuwepo miongoni mwetu wale watakaotaka kuitawala kazi ya Mungu, wakiamuru kila hatua itakayofanywa wakati kazi inapoendelea chini ya uelekezaji wa malaika yule atakayekuja kuungana na malaika yule watatu katika ujumbe ambao hauna budi kutolewa kwa ulimwengu. Anasema Mungu atatumia njia na vyombo ambavyo vitaonekana wazi kuwa anashikilia hatamu katika mikono yake mwenyewe. Watendakazi watashangazwa kuona jinsi anavyotumia njia rahisi katika kuikamilisha kazi yake ya haki. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba katika siku za mwisho Mungu atatenda kazi kwa namna ambayo ni utaratibu ambao ni kinyume na vile watu walivyotarajia, kwa sababu tumeambiwa kuna watu wanataka kufanyaje? Kuitawala kazi ya Mungu. Na ningependa kugusia sana huko, lakini ngoja tujifunze zaidi katika siku ya leo. Kuna watu, kama tumejifunza masomo mengi kwamba kuna watu wanataka kuitawala kazi ya Mungu, wanataka wao ndio wawe Wawe watoa vibali vya kuhubiri. Ndio ambacho kinaendelea hata leo tunaona ndani ya makanisa, na tumekuwa tukijifunza hasa kuhusiana moja kwa moja ujumbe ukienda kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato, na tutaona ni kwa nini hasa ujumbe wa wakati huu unalenga hasa kwenye kanisa hili, ni kwa sababu maalum. Ndio maana msikilizaji, usishangae kuona masomo mengi sana ya maonyo na mashauri mengi yanaelekezwa kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato. Leo utaona japo kwa kidogo sababu inayofanya iwe hivyo. Kwa hiyo Mungu atatenda kazi kwa namna gani ya ajabu, ya tofauti kabisa na vile watu walivyotarajia. Na sasa tutaenda kuona katika utaratibu huo, wakati Kristo alipokuja ulimwenguni mara ya kwanza, alipokuja kama Mwokozi, alipozaliwa kama mtoto, alikuja kukomboa wanadamu, akaishi maisha yale mpaka msalabani kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Tutaona pia yeye alitenda kazi kwa nini? Kwa namna ya tofauti na vile ambavyo ilizoeleka katika kile kipindi. Na tukaona kwamba alitoa mfano. Nitagusia hiyo miti miwili ambayo nimekutajia, mti wa mtini na mti wa nini? Wa mharadali. Na tutaona kwamba kwenye siku hizi za mwisho, na utaona hiyo miti yote alitolea mifano ikiwa ndani ya nini? Ya Uyahudi kule kwa Waisraeli. Na tutaona hiyo miti yote kwa muktadha huo, tutaona inawakilisha nini kwenye wakati ambao tunaishi na nini ambacho Kristo alipenda kukifunua kwenye wakati kama huu. Twende sasa kitabu cha Mathayo sura ya 21 hapa. Twende kitabu cha Mathayo sura ya 21, tutaanza kusoma mstari ule wa 18. Anasema, hata asubuhi alipokuwa akienda mjini, aliona nini? Njaa. Akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tena, yasipatikane matunda nini? Yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mti ukafanyaje? Ukanyauka mara. Kwa hiyo tunaonesha hapo kwamba Yesu alikuwa na nini? Na njaa, eh? Alikuwa na njaa, akaenda katika huo mti wa mtini, ili apate matunda. Nataka nikuoneshe kwamba utasoma zaidi kwenye hii sura kabla sijakuwekea ufafanuzi ulio mzuri zaidi. Kwenye hii sura imejengwa zaidi, utasoma kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukiwa nacho, sura ile ya 64 utaisoma yote ukapata vitu vingi zaidi, lakini baadhi nitavisoma leo. Kwa hiyo Yesu alipoenda katika mti wa mtini, inatajwa mtini, mti wa tini. Katika kipindi hicho kule katika nani za mashariki kule Israeli kulikuwa na miti ya tini, na huo msimu alipoenda haukuwa ni msimu wa tini, lakini miti ya tini hii ilikuwa na kawaida ya kwamba ikijaza majani, yani ilikuwa ni ishara kwamba kuna matunda, lakini kukiwa hakuna matunda ilikuwa inapukutisha nini? Majani yake. Alipokuwa akipita katika ile bustani, aliona ule mti wa tini ukiwa wenyewe una matunda katika bustani. Ni mmoja tu ulikuwa na matunda, ulikuwa na majani, lakini miti mingine yote haikuwa na majani. Kwa hiyo ule mti ulimpa hamasa kuonesha kwamba ule mti utakuwa na tini, kwa sababu ni kama leo tunashuhudia, unakuta baadhi ya maeneo miti ya maparachichi yameisha, lakini unaenda maeneo mengine unakuta maparachichi bado yanaendelea kuzaa. Kwa hiyo ilikuwa hivyo pia, tini zilikuwa zikizaa maeneo madogo madogo, na ishara yake ilikuwa ni kuonesha kuna majani. Yeye alipopita akaingia kwenye ule mti, akapanda mti wote ule, akaona hakuna nini? Hakuna tunda. Lakini kwa nje ilimvutia mtazamaji na kumshawishi kumwambia kwamba kwenye huu mti kuna matunda, lakini hakukuwa na nini? Hakukuwa na matunda. Hebu tuone mti unamaanisha nini katika wakati huu. Tusome kwanza kitabu cha Isaya. Twende kitabu cha Isaya sura ya 29. Tutaenda kuona vizuri msikilizaji na mtazamaji wangu kwenye kitabu cha Isaya sura ya 29, tuanze mstari wa 17. Anasema hivi: je, si muda mdogo uliobaki na Lebanoni itageuzwa kuwa shamba lizaalo sana, na lile shamba lizaalo sana litahesabiwa kuwa msitu? Sikiliza, Anasema, na katika siku hiyo viziwi watasikia maneno ya hicho chuo, na macho ya vipofu yataona katika upofu na katika nini? Katika giza. Sasa hebu tukomee kidogo hapo. Tunapoambiwa habari ya mti wa mtini, tunarejeshwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 7. Utasoma kwenye Ufunuo sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Na pale tunaonyeshwa kwamba wakati malaika wale wanaoshikilia pepo nne za nchi, upepo usivume, waliwaambiaje? Waendelee kushikilia pepo nne ili upepo usivume, usizuru nchi wala bahari wala nini wala mti wowote. Mti ukisoma pale unamwakilisha nani? Mtu au watu wa Mungu. Kwenye kitabu pia cha nini? Kitabu cha Luka, kitabu cha Luka sura ya 23 mstari wa 30 na 31. Yesu mwenyewe alijilinganisha na nini? Mti mbichi. Pale aliposema wakitenda mambo haya katika mti mbichi, alijilinganisha na nini? Na mti. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya mti, lakini maana nyingine mti inamaanisha nini? Kanisa au watu wa Mungu. Na tunavyojua kabisa kanisa linajengwa na watu, wakianza na mtu mmoja. Kitabu cha Yeremia tusome hapo kidogo. Yeremia 22 na fungu lile la 6. Yeremia 22 fungu lake la 6. Twende hapo kama umefika msikilizaji. Anasema nami nita 22, sorry nilikuwa nasoma 21. Yeremia 22 fungu la 6 anasema hivi: kwa maana Bwana asema hivi katika habari ya nyumba ya mfalme wa Yuda, wewe hu Gileadi kwangu na kichwa cha Lebanoni, ila hakika nitakufanya kuwa jangwa na miji isiyokaliwa na nani? Na watu. Unaona Yuda ilifananishwa kama nini? Lebanoni. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya msitu, utasoma pia kitabu cha Isaya sura ya 10, utaisoma pale imetajwa wakati Bwana atakapomaliza kazi yake katika nini? Sayuni. Utasoma Isaya sura ya 10 yote, sio sura ndefu sana. Kwa hiyo mti unawakilisha nini? Watu wa Mungu, mtu wa Mungu. Miti inawakilisha nini? Watu wa Mungu. Na tunajua kanisa ni nini? Watu. Na inaanza na nani? Wa mtu mmoja ambaye anamwamini Kristo na kutunza amri zake. Kwa hiyo kanisa moja linatajwa liliwakilishwa na nini? Na mtini. Na tunaenda kusoma kwamba huu uliwakilishwa na nani? Na tumewambia kwenye hiyo sura ya 64 ya Tumaini la Vizazi Vyote, nitaisoma baadhi. Lakini tunaisoma kwamba mtini ule uliwakilisha taifa la nini? La Kiyahudi. Liliwakilisha taifa la Kiyahudi. Lakini Kristo alipoenda kutazama matunda, tutaona ni kitu gani ambacho alitoa hapo. Turudi kwenye kitabu hiko cha Isaya sura ya ngapi tuliyosoma hapo? Sura ya 29. Turudi pale. Anasema hivi kwenye Isaya sura ya 29, anasema kwamba tuliishia fungu la 18, 19 anasema wanyenyekevu nao wataongeza furaha yao katika Bwana, na masikini katika wanadamu watafurahi katika Mtakatifu wa Israeli. Kwa maana mwenye kutisha ameangamizwa, naye mwenye dharau amekoma, nao wote watazamia uovu wamekatiliwa mbali. Anasema hao wamfanyao mtu kuwa amekosa katika neno, na kumtegea mtego yeye aonyaye langoni. Pigia mstari hiyo sentensi. Amesema na kumtegea mtego yeye aonyaye langoni, na kumgeuza mwenye haki kwa kitu kisichofaa. Kwa hiyo tunaona kwamba tabia hiyo iliyokuwa kipindi kile cha Israeli, walikuwa pia wakiwategea mtego wanaoonya langoni, na tutaona kwamba hawa wanaoonya langoni ni walinzi katika nini? Katika yani anayekaa getini ni mlinzi, kama kipindi kile cha Mordekai alikaa getini na alikuwa anafanya kazi ya kuonya uasi na uovu uliokuwa unatendwa, hata njama za kutaka kumuua mfalme Ahasuero aliziripoti kwa mfalme, na ndio maana utaona baadaye alichukiwa sana na Hamani. Hiko kisa leo hatutakizungumza sana. Kwa hiyo tunaona kwamba mti wa kwanza mtini ambao ulikuwa na majani mengi ukivutia watu kwamba kuna ukivutia watazamaji kwamba kuna matunda. Yesu akaenda kwenye mti huo akitarajia matunda lakini asiyapate. Nini kilifanyika? Aliulaani. Je, alipoulaani uliendelea kukua? Hapana, haukuendelea kukua. Ulifanyaje? Ulinyauka. Twende kitabu cha Pambano Kuu sasa, msikilizaji, twende kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 494.
Tusome hapo kidogo kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 504 na ukurasa wa 494. Twende ukurasa wa 494 wa kitabu chako cha Pambano Kuu. Nakala ninayotumia mimi ni hii hapa. Kwa hiyo zile ambazo zimetoka UPH ambazo zimechapishwa mwaka huu, zile ambazo zimechapishwa mwaka huu unaweza ukaitumia, lakini ukiachana na zile Pambano Kuu zingine nyingi za nyuma huko na Tumaini Kuu, hivyo nilikushauri mpendwa, kwa baadhi ya somo moja hivyo Tumaini Kuu na Pambano Kuu zingine hizo unaweza ukazichoma tu moto, hazina umuhimu kwa wakati huu. Anasema hivi kwenye 494 aya yake ya pili, anasema roho iliyowachochea wale makuhani na wakuu bado inaonyeshwa na wengi ambao wanafanya majigambo makubwa ya kumcha Mungu, wanakataa kuchunguza maandiko kuhusu kweli maalum za wakati huu, wanajivunia wingi wao, utajiri wao, wa umaarufu wao, na kutazama kwa kejeli uchache, umasikini na kukosa umaarufu na kujulikana kwa watetezi wa ukweli walio na imani inayowatenga na nani? Na ulimwengu. Anasema Kristo alitabiri kwamba mawazo yasiyostahili ya ukuu wa madaraka yaliyoendekezwa na waandishi na Mafarisayo yasingelikoma kwa sababu ya mtawanyiko wa Wayahudi. Alikuwa na maono ya kinabii kuhusu kazi ya kutukuza mamlaka ya kibinadamu kutawala dhamiri, ambayo imekuwa laana mbaya sana kwa kanisa katika vizazi vyote, na mashutumu yake ya kuogofya kwa waandishi na Mafarisayo na maonyo yake kwa watu kuacha kuwafuata viongozi hawa vipofu yaliandikwa kama onyo kwa vizazi vijavyo. Kwa hiyo unaona kwamba hata Yesu alizungumzia habari ya Wayahudi walivyokuwa wakiendekeza nini roho iliyowachochea makuhani, tunajua ilikuwa ni roho ya kutaka kumuua mwana wa Mungu, na inaendelezwa mpaka lini? Mpaka leo. Na tunaona kwamba ilikuwa ni kemeo kwa vizazi vyote, yani ilikuwa ni onyo kwa vizazi vyote. Yani nimesoma hiyo nukuu kuonyesha kwamba yale ambayo Kristo aliyafanya kule, yaliyokuwa yakitokea pia kwa wakuu wa makuhani, yalikuwa ni kemeo na onyo kwa vizazi vingapi? Vyote vijavyo mbele. Kwa hiyo tutaona pia kwenye laana hii ya mtini, na nimewambia kwamba huu mti wa mtini ambao ulikuwa na majani mengi sana na ukiwavutia watazamaji kuonyesha kwamba kuna matunda, ulikuwa unawakilisha taifa la nini? La Wayahudi. Ulikuwa ukiwakilisha mfumo wa dini ya Kiyahudi, na nimekuambia kwamba tunajifunza somo linalosema mfumo wa dini ya Kiyahudi na injili ya nini? Ya mitume. Tutaona leo utasimama katika nini? Katika kundi gani? Je, katika mifumo ya dini ya Kiyahudi au katika mfumo wa dini ya injili ya Kristo? Twende kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 439, wanakala hii hapa, hii ambayo ndio naitumia siku zote. Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 439, sura ya 64, utaisoma hiyo katika kitabu chako cha nakala unayotumia. 439, Tumaini la Vizazi Vyote, anasema maneno yafuatayo. Leo sikiliza kwa makini sana msikilizaji. Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 439 anasema kule kuulani mtini kulikuwa na ifundisho kwa njia ya mfano na wa jambo lililotendwa. Kulikuwa ni fundisho la mfano wa jambo lililofanyaje? Lililotendwa. Kitendo cha kuulani mtini ambao ulikuwa na majani yaliyovutia watazamaji kuambia kwamba jamani, huu mti una matunda, njooni mle, njooni mchukue chakula humu. Lakini wale waliokwenda kuchukua chakula kwenye ule mti waliupata? Hapana. Kristo mwenyewe alikwenda aliupata? Hapana. Yohana 1:11, naye alikuja kwa walio wake, nao walio wake walifanyaje? Walimkataa. Tuendelee, anasema mti ule usiozaa ukionyesha kustawi kwa majani yasiyo na kitu machoni pa Yesu ulikuwa ni alama ya kuwakilisha taifa la Wayahudi. Anasema Mwokozi alitaka aweke wazi kwa wanafunzi wake sababu ya uhakika wa kuhukumu Israeli.
Anaendelea kwa kusema, kwa kusudi hili aliupatia mti huo maadili bora na kuufanya kuwa hazina ya ukweli wa mbinguni. Tunajua kabisa kwamba Waisraeli, taifa la Wayahudi, ndio walikabidhiwa nini? Walikabidhiwa kweli maalum za wakati ule, kuwaonesha watu, kuandaa watu kwa ajili ya mkombozi anayekuja, Masihi anayekuja. Zile kafara walizokabidhiwa, zile huduma ya kutoa kafara za wanyama na kondoo, walitakiwa kuwaelekeza watu, tunachinja hawa wanyama sio kama tutumie kama kula nyama kufanyaje, lakini ni kwa ajili hii tunachokifanya ni ishara ya kwamba Kristo atakuja kumwaga damu kwa ajili yetu. Watu walitakiwa kuwafundisha watu kuelewa hicho kitu, lakini utasoma hichi kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote inasema wazi Wayahudi walitaka ile ibada iwe ya kwao tu, walijifungia wao tu, na kiasi kwamba ikafanya wao wenyewe wasielewe maana ya kile kitu. Kwa hiyo Wayahudi walikabidhiwa kweli maalum za mbinguni kuwafundisha nini watu, lakini hawakutenda jambo hilo. Na tutaenda kuona kweli maalum sasa za wakati huu Mungu amezikabidhi kundi gani, ambazo pia tutaona ya kwamba kitendo alichokifanya Wayahudi na leo kimefanywa na kundi ambalo limekabidhiwa na Yesu. Alichokifanya baada ya mti wa mtini kukosa matunda, nini alichoenda kuotesha? Ni mti gani tena haliuotesha utakaoota matunda, ambao ndege pia watakuja kupata matunda? Na tutaona pia kupitia maandiko matakatifu. Tuendelee hapa, nasema Wayahudi walisimama wakijiona bora sana kuliko mataifa mengine, wakijidai kuwa na heshima kwa Mungu. Walikuwa wamependelewa na Mungu kwa namna ya pekee, na walidai kwamba ni wenye haki kuliko mtu mwingine yeyote, lakini walikuwa na ufidhuli wa kuupenda ulimwengu na tamaa ya mali. Walijikweza kwa kujua kwao dini, lakini walikuwa wajinga wasiojua matakwa ya Mungu, na walikuwa wamejaa nini? Unafiki. Sikiliza, utakumbuka kwenye kitabu cha nini? Kitabu cha Mathayo 23, wakati ubiri la mwisho kule kwa Wayahudi, alikuwa akihubiri habari ya unafiki wa waandishi na nini, wa Mafarisayo. Wayahudi walikuwa wakijigamba, tumesoma hata Pambano Kuu, wakijua wakijigamba kwa mambo ya kidini waliokuwa wakijifanya, lakini huku wakilea nini? Unafiki ambao Yesu aliukemea sana. Na mwisho wa huu mtini tutaona ni tangazo gani Yesu alilitoa kwa mti wa mtini wakati anaachana na Yerusalemu. Tuendelee msikilizaji, anasema kama ulivyo mtini usiozaa, walitandaza matawi yao ya kinafiki juu, wakionekana wa kuvutia na wema kwa macho, lakini hawakuzaa nini kitu ila majani. Dini ya Wayahudi ikiwa na hekalu la fahari, madhabahu zake takatifu, makuhani wenye taji na maazimisho ya kuvutia, ilikuwa nzuri sana kwa mwonekano wa nje, lakini unyenyekevu, upendo na ukarimu vilikuwa vimefanyaje? Vimekosekana. Na tunaona dini ya Kiyahudi ndio leo pia inaendelezwa leo, ikiwa na nini? Ikiwa na hekalu, fahari ya mahekalu, fahari ya majengo, fahari ya kupamba majengo, lakini watu yani ni sawa na kupamba kaburi, lakini wewe unatembea ukiwa uchi. Ndicho kinachofanyika leo kwa Wayahudi. Walikuwa wakifanya hivyo, wanapamba mahekalu kwa malumalu, kwa dhahabu, lakini wao wakiwa wanatembea uchi bila nguo. Mavazi safi ya Kristo, tabia safi ya Kristo, upendo, unyenyekevu, ukarimu hawakuwa navyo. Walikuwa na dini tu ya kutukuza na kusifu hekalu. Sikiliza, naendelea kusema nini kingine? Walikuwa na wenye taji, makuhani walikuwa wenye taji na kusifia maazimisho. Leo tunaona maazimisho ambayo yanafanyika na wachungaji ambao ni leo ndio makuhani, viongozi, maaskofu ambao ni makuhani wa leo, wanavishwa mataji, wanavalishwa manini? Skafu. Nikutumie tu lugha ya kawaida, skafu hizo ndizo taji pia walikuwa wanavishwa wakuu wa makuhani wa kipindi kile cha Wayahudi. Lakini nini kingine? Maazimisho ya kuvutia. Sikiliza mpendwa, unapoona watu wakipiga miziki ile ambayo tulijifunza siku moja, miziki ile ya Pathfinder ni kimsingi inavutia, lakini ndio maana ile Manuscript Release volume ya 12 ukurasa wa 220 aya ya 3 inasema wazi, ile miziki ilifanyaje? Ilikuwa yenye kuvutia, yenye kupumbaza hisia na inaonekana ya kuvutia sana kwa nje, lakini nini kinafanyika? Ilikuwa nzuri sana kwa muonekano wa nje, ilikuwa nzuri sana kwenye muonekano wa nje, lakini unyenyekevu, upendo, ukarimu vilikuwa vimekosekana. Unyenyekevu hakuna kwa wakuu wa makuhani, lakini wanakuwa na maazimisho ya kuvutia nje, yale ambayo yana nini, yanavutia kwa nje. Na ndiyo maana tumesoma hiyo nukuu ya Manuscript Release kwamba ili kufidia nini? Kufidia umasikini wa kiroho nje inafanywa kuvutia. Ndiyo ilikuwa ni tabia ya mti wa mtini, dini ya mifumo ya Kiyahudi, na ndiyo dini ya mifumo leo inayofanyika katika taifa, katika kundi lililokabidhiwa mashauri ya Mungu, kweli za kuwaongoza watu kwenda wapi? Kwenda mbinguni. Lakini tutaona mwisho wamefanya nini. Sikiliza, anaendelea, miti yote iliyokuwa katika bustani ya mitini haikuwa na matunda, lakini miti ile isiyo na majani haikuamsha hamu, nayo haikusababisha nini? Mafadhaiko. Nimekwambia hapo kwamba hii ilikuwa ni tabia ya miti ya tini kwamba ikiwa na majani ni ishara kwamba ndani yake kuna matunda, lakini miti mingine haikuwa na majani, kwa hiyo haikumvutia mtu, lakini ule mti ulinawiri, majani yake yakiwa ni mabichi. Kwa hiyo mwenye njaa alishukuru akasema, oh, Mungu atukuzwe, naenda kupata tini leo. Lakini alipoingia ndani ya ule mti hakupata tini, alikutana majani. Ndio maana Yesu akaulaani na ulinyauka. Na tunaambiwa hilo ni kemeo la nini? Nitasoma sehemu fulani hapa, anasema hivi, naisoma hapa, tunaendelea hii nukuu. Anasema hili ni onyo la wakati wote. Kitendo cha Kristo kuulaani mtini ambao nguvu zake mwenyewe ziliumba kinasimama kama onyo kwa makanisa yote na kwa Wakristo wangapi? Wote. Unaona, aliulaani baada ya kuona wanavutia watu, mikutano mingi sana. Watu wanasema ngoja niende kwa kanisa la Waadventista wa Sabato nikamjue Mungu wa kweli, nikapate ukweli wa kuniamsha. Lakini anapoingia ndani anakutana na watu ambao wanaishi kinyume na wanavyoonekana nje, mpaka wengi wanasema yawezekana nimepotea, sio humu. Lakini ni kwa sababu mti ule ulijipamba kwa nje, ndani ukiwa umechafuka. Sikiliza, anaendelea kusema nukuu yetu ya nyuma hiyo, acha hiyo tuliyosoma. Anasema mataifa waliwakilishwa na mitini hii ambayo haikuwa na majani mengi, yaliwakilishwa na makanisa. Leo yanaonekana hayana kweli maalum kwa wakati huu, lakini kanisa lile linasema tunahubiri ujumbe wa malaika watatu, ujumbe wa kuwaokoa watu, lakini ndani ya hicho kitu hauhubiriwe ule ujumbe unaotakiwa kwa wakati huu, the present truth, ukweli wa wakati. Chakula cha wakati hakitolewi kwenye mti wa mtini. Sikiliza, anaendelea kusema hawakuwa na kitu kama Wayahudi walivyokuwa kuhusiana na kumcha Mungu, lakini wao hawakujigamba kwamba wanamcha Mungu, hawakujidai kwa unafiki kwamba ni watu wema. Sikiliza, watu, makanisa mengi hayajidai. Hata leo ndikwambia somo iliyopita kwamba vijizuu vinachapishwa vingi sana vikisema kanisa la kweli la Mungu ni hili, sisi ndio wenye ukweli wote, lakini ndani yake ukweli haupo. Nini kinafanyika? Tumesoma kwenye Isaya, wanawafanyaje? Wanawategea mtego wanaoonya wapi? Langoni. Na tutaona leo kingine wanachokifanya. Anaendelea kwa kusema kwenye ukurasa huo huo, hawakujidai kwa unafiki kwamba ni watu wema, walikuwa vipofu kuhusu kazi na njia za Mungu. Kwao msimu wa mitini ulikuwa nini? Bado. Ndiyo maana nimekueleza wazi leo, usishangae. Ujumbe unaenda moja kwa moja kwa kanisa la Waadventista wa Sabato, kwa sababu tumejifunza hata nyuma, tunaelekea kwenye nini? Kwenye kilele kabisa cha mwisho. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17, hukumu za Mungu zinaanza katika nyumba ya Mungu. Hukumu za Mungu zinaanza katika mti huu wa mtini. Kabla ya kukataliwa kabisa, zinaanza ndani ya huu mti wa mtini. Kwa hiyo ujumbe lazima uende wa rehema, rehema za mwisho za Mungu, kuwaita wale ambao bado hawajafikiwa na nuru hii. Na tumesoma wazi kwenye kitabu cha Pambano Kuu, utasoma sura ya kwanza, kuangamizwa kwa Inasema wazi kabisa wakati Yesu anatamka tamko lile la mwisho, angalieni nyumba yenu imeachiwa hali ya nini? Ya ukiwa. Ilibakia miaka 40 kwenda katika lile angamizo la Yerusalemu mwaka wa 70, lakini ile tamko, ile miaka 40 iliachwa kwa ajili ya watoto. Wengi wa viongozi wa kipindi kile wa Kiyahudi walishafungiwa, kwa sababu kadiri unavyokataa rehema ya Mungu, rehema ya Mungu inafanyaje? Ina mpaka. Anaendelea kusema walikuwa bado wanasubiri siku ambayo ingewaletea nuru na tumaini. Wayahudi ambao walikuwa wamepata baraka kuu kutoka kwa Mungu walikuwa na deni kwa kutumia isivyo sahihi zawadi hizi. Ule upendeleo ambao walijidai kuwa nao uliwaongezea tu hatia. Anasema uliwaongezea tu nini? Hatia. Sikiliza mpendwa, mti huu wa mtini ambao ulinawiri sana, ulipendezesha, kwa nje ukiwa unavutia na maazimisho ya kuvutia, makuhani wake wakivaa kwa heshima, wakivishwa mataji ya maua, lakini kumbe ndani yake kumejaa nini? Unafiki. Ndicho kilichojaa kwenye mifumo ya dini ya Kiyahudi. Na nataka nikuambie mpendwa, mfumo wa dini ya Kiyahudi ndio mfumo wa kanisa la Waadventista wa Sabato kama nini? Kama dhehebu. Ndiyo maana leo unakutana na hata watu wengi wasema Sabato ilikuwa kwa Wayahudi. Ingawa Sabato sio ya Wayahudi, Sabato ni ya Bwana, lakini wale waliokabidhiwa sheria ya Mungu na kuwaelekeza watu kuzitunza walikuwa ni Waisraeli ambao walikuwa ni Wayahudi. Ndio maana pia Yesu alisema, kwa maana wokovu unatoka wapi? Kwa Wayahudi. Yesu mwenyewe alikuwa ni Myahudi. Hilo alitoe udhuru kwamba usitunze Sabato, lakini ule mfumo baada ya Wayahudi kukataa, ndio tukaona kwamba Yesu alianza kuchukua watu wa kawaida ambao tumesoma kwenye kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho. Alianza kutumia watu wa kawaida, kina Petro, watoza ushuru, wavuvi, akaacha wale ambao ni nini, walikuwa ni makuhani, watu wa dini, malabi. Hakuwatumia kwenye harakati za kuwarejesha watu kwenye ukweli, kwa sababu walikuwa nini, wenye maazimisho ya nje, ndani yao hawana unyenyekevu, hawakuwa tayari kujishusha, hawakuwa tayari kukwenda kama Mungu anavyohitaji. Na ndivyo katika siku hizi za mwisho Mungu atafanya kazi kwa namna hiyo, hata watumia tena wale ambao ni wana dini ya nje ya muonekano ya kuwatukuza viongozi, kama tulivyosoma kwenye Pambano Kuu. Mpendwa, sitaongezea kitu ambacho sitakisoma. Tumesoma kwenye Pambano Kuu kwamba watu walikuwa na dini ya kuwatukuza watu, mamlaka ya watu na viongozi, ndio ambayo inaendelea leo mpendwa. Lakini wakati viongozi wanafanya uasi na unafiki wa wazi wazi, watu wanataka wasifanyaje? Wasikemewe, waachwe hivyo hivyo, ni wapako mafuta hao. Lakini Yesu alisema kwa wazi na kwa sauti kuu, ole wenu Mafarisayo na waandishi wanafiki. Yesu mwenyewe alitoa hilo. Kwa sababu gani? Ndani ya makemeo. Kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Twende hapo msikilizaji, ukurasa wa 441, Tumaini la Vizazi Vyote. Anasema hivi, taifa la Israeli lilikuwa alama inayowakilisha watu wa zama zote wanaopuuza wito wa upendo mkuu. Machozi ya Kristo alipoulilia Yerusalemu yalikuwa ni kwa ajili ya dhambi za nyakati zote. Katika hukumu zilizotamkwa kwa Israeli, wale wanaokataa marudi na maonyo ya Roho wa Mungu wanaweza wakasoma hukumu zao wenyewe. Anasema katika kizazi hiki wapo watu wengi wanaotembea katika mazingira kama yale yale ya Wayahudi waliokuwa wafanyaje? Hawaamini. Wameshuhudia udhihirisho wa nguvu za Mungu. Roho Mtakatifu amezungumza na mioyo yao, lakini wao wanang'ang'ania kutokuamini kwao na upinzani wao. Sikiliza, tutaenda kuona kwamba baada ya mti wa mtini Kristo kukataa kwa sababu ya kujionyesha kwa dini ya nje, ndani yake kukosa matunda, wakageuka kuwa wapinzani wa Injili ya Kristo, ambao tutaona leo Injili ya Kristo itawakilishwa na mti gani. Na mpendwa, nikupendekezee tu utasimama kwenye huo upande. Na anasema kwamba waliendekeza upinzani wao. Mungu anawapelekea maonyo na makemeo, lakini wao hawataki kuhiari kuungama makosa Yao na wanakataa ujumbe wake na wajumbe wake. Njia zile zile anazotumia ili kuwarejesha zinakuwa jiwe wanalo jikwaa. Ilikuwa ni tabia ya Wayahudi ambayo leo tunaiona. Watu wanaendekeza upinzani kana kwamba ni kugombania siasa, lakini kinachohitajika ni nini? The truth, ukweli. Usipinge kitu ambacho hujakithibitisha kwamba ni uongo, kwa sababu mtu anasema tu huo ni uongo na kutukana, lakini kumbe ndani yake hajui kwamba ni wito wa mwisho wa kumuita. Na ndio ilikuwa ni hali ya Wayahudi, na wengi wanatembea katika hali hiyo ya mti wa mtini, kuendekeza mifumo, kutetea mfumo badala ya kutetea nini? Injili ya ukweli. Ndio maana Luther mwenyewe aliwaambia marafiki zake kwamba msiniombee mimi, lakini iombeeni injili ya Kristo ikashinde. Lakini leo tunaona watu wanaendekeza watu na kufuu na kuwatukuza watu badala ya injili ya Kristo, na ndio kilichowafanya Wayahudi wakaanguka, na ndicho kitakachowafanya wengi wataanguka, kuwatukuza watu badala ya Mungu. Anaendelea kusema manabii wa Mungu walichukiwa na Israeli yenye kuasi, kwa sababu kupitia hao dhambi zao zilizofichwa ziliwekwa wazi. Ahabu alimuona Eliya kama adui, kwa sababu nabii huyo alikuwa mwaminifu kukemea maovu ya siri ya mfalme huyo. Hivyo ndivyo mtumishi wa Mungu leo, mkemeaji wa dhambi, anavyokabiliwa na mabezo ya dharau na kupuuzwa kikatili. Ukweli wa Biblia, dini ya Kristo hupambana dhidi ya mkondo imara wa uchafu wa maadili. Kwa sasa itikadi za imani za mapokeo zina nguvu zaidi katika mioyo ya watu kuliko ilivyokuwa wakati wa nani? Wa Kristo. Kristo hakutimiza matarajio ya watu. Maisha yake yalikuwa ya kemeo kwa dhambi zao, nao wakamkataa. Nasema hivyo ndivyo ambavyo hata sasa neno la Mungu halipatani na matendo ya wanadamu na mielekeo yao ya asili, na maelfu wanaikataa nuru yake. Kwa hiyo tunaona wazi ndicho kilichofanyika kipindi kile, watu waliikataa nini? Nuru yake, kwa sababu Kristo alikuwa akileta ukweli katika maneno na matendo yasiyopatana na matendo yao, na wakaona kwamba tukitaka kuishi hivi itatugharimu, wakaamua kuikataa nuru. Mti wa mtini huo, na tumeona kwamba unawakilisha na mfumo wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Na tunapozungumzia mfumo, inazungumziwa nini? General Conference. Na ndiwaambia kwenye ile somo lililopita, hii mifumo ya madhehebu yote itakwenda kuanguka, utake usitake. Mifumo ya madhehebu yote itakwenda kuanguka. Isipo kama utakataa hilo, yule Ufunuo 17 asingeitwa mama wa makahaba. Ndio maana kitabu cha Pambano Kuu kinasema kabisa, kwa vile tangazo hili litarudiwa katika siku za mwisho, halitalihusu kanisa la Roma ni peke yake, lakini litayahusu na makanisa yale ambayo mwanzoni yalikuwa safi, lakini baadaye yakauacha ukweli na kufuata nyayo za Kikatoliki. Ni kanisa gani lilikuwa safi? Hatuwezi kuzungumza makanisa yale ambayo yaliwakilishwa na miti isiyokuwa na majani. Hapa unawakilishwa mti wa mtini uliowavutia wasikilizaji kuonesha tuna matunda na injili ya kuokoa watu, lakini ndani yake ilikuwa ni matawi na majani ya kueneza nini? Unafiki, kuishi kinyume na ukweli unaotajika kuishi. Nini kingine walikifanya? Kitabu cha Mathayo 23. Twende msikilizaji, Mathayo 23, mti huo wa mtini tunaenda kumalizana nao, tuende kundi lingine ili tuende pamoja msikilizaji. Mathayo 23, Mathayo 23 mstari ule wa tuanze mstari wa 37. Nini kingine mti wa mtini walikifanya? Na utaenda kuona ndicho kinachofanyika leo ndani ya kanisa. Sikiliza, anasema Yerusalemu. Ilikuwa ni kilio cha Yesu cha mwisho, kuiacha Yerusalemu, kuiacha mifumo ya dini ya Kiyahudi. Anasema Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Anasema ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mbawa zake, lakini hamkutaka.
Angalieni nyumba yenu mmeachiwa hali ya nini? Ya ukiwa. Umeona? Sasa tunaona hilo lilikuwa ni onyo la mwisho la Kristo. Nini kilibaki wakati Kristo alipotoa tamko hilo? Kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, twende hapo ukurasa wa 469. Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 469. Nini kilibakia? Kwa sababu wakati Kristo ametoka na tamko lilikuwa ni la mwisho, nyumba iliacha ukiwa, na nyumba iliwakilisha taifa lile la mifumo ya dini ya Kiyahudi, na nyumba ya Mungu leo tunajua ni kanisa, mfumo. Na nimewambia mti wa mtini unasimama kuwakilisha General Conference leo, na huu mti wa mtini ulilaaniwa na ukanyauka, ukainuliwa mti mwingine. Utaona msikilizaji, anasema hivi, mpaka wakati huu Kristo alikuwa ameliita hekalu lile nyumba ya baba yake, lakini sasa pindi mwana wa Mungu alipokuwa anatoka katika viwanja vya kuta zile, uwepo wa Mungu ungeondolewa milele la kutoka katika hekalu lile lililojengwa kwa ajili ya utukufu wake. Kuanzia wakati huo, maazimisho ya umo ndani yasingekuwa na maana na huduma zake zingekuwa ni dhihaka. Unaona msikilizaji, Roho wa Mungu anapotoweka, Kristo anapotoweka, huduma za maazimisho zinazofanyika hata ziwe za kuvutia kiasi gani, ziwe za gharama kiasi gani, zinabaki kuwa ni dhihaka. Na Kristo alifanya nini sasa, na ambacho anakifanya kwenye wakati huu kwa ajili ya wokovu wa watu wachache ambao pia bado wanatumainia mti wa mtini kupata matunda, ambao wanajua hawaelewi huu mti wa mtini umenawiri kwa nje tu, wanaendelea kusonga kuelekea huu mti. Mungu atafanya nini? Kristo atafanya nini kwa ajili ya kuwaokoa watu wao? Tumaini la Vizazi Vyote. Twende msikilizaji, The Desire of Ages ukurasa wa 232 kwa kurasa za Kiingereza, Desire of Ages 232, nitakutajia hapo kurasa ya Kiswahili. Utasoma kwenye 232 The Desire of Ages sura ile ya 23 ukurasa wa 162. Anasema hivi, kama vile ambavyo nuru na maisha ya watu vilikataliwa na mamlaka za kidini mnamo katika siku za Kristo, ndivyo ambavyo vitu hivyo vimekuwa vikikataliwa katika kizazi kinachofuata baada ya pale. Historia ya Kristo kuondoka kutoka Yudea imekuwa ikirudiwa tena na tena. Wakati wana matengenezo walipolihubiri neno la Mungu, hawakuwa na wazo la kujitenga kutoka katika kanisa lililofanyaje, lililokuwepo. Lakini viongozi wa dini ya Kiyahudi wasingeivumilia nuru ile, na wale walioibeba walilazimika kutafuta kundi jingine ya watu waliokuwa wanauhitaji ukweli. Katika siku zetu watu wachache miongoni mwa wale wanaodaiwa kuwafuata wana matengenezo wanahimizwa na roho ile ile. Wachache husikia sauti ya Mungu na wako tayari kukubali ukweli ukiwakilishwa kwa katika mwonekano wowote ule. Mara nyingi wale wanaofuata nyayo za wana matengenezo wanalazimika kugeukia mbali na kuyaacha makanisa wanayoyapenda ili kuweza kutangaza mafundisho ya kweli ya neno la Mungu. Na mara nyingi wale wanaoitafuta nuru nao wanalazimika kuliacha kanisa la mababa zao kwa sababu ile ile, ili waweze kufanyaje? Kutii. Ndicho Kristo alichokifanya baada ya mti wa mtini kukataa kumpatia matunda aliyoyahitaji, alienda kuotesha mti mwingine na ambao tusia tunahitaji kuufanyaje? Kuingia katika huo mti, kwa sababu mti wa mtini ulikuwa na tabia ya kufanyaje? Ya kuwaua manabii. Na utaona kuona kidogo hapo, utamsikiliza huyo mchungaji, ni mchungaji mkubwa sana. Namaanisha ni wale wachungaji ambao wanajulikana. Mchungaji Randy Skit anaitwa. Utaona ameeleza pia na yeye kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato leo linawaua manabii kwa namna gani. Utaona leo kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato wachungaji wengi wanasimama mimbarani wakihubiri, hawanukuu vitabu vya roho ya unabii. Ni kwa sababu gani? Wa kanisa, mfumo wa General Conference umemuua nabii Ellen G. White.
Sikiliza mpendwa, hebu msikilize tu kidogo. Huyo ni mchungaji Randy Skit, anaelezea, ni mchungaji anajulikana sana, anaelezea kuhusiana na kanisa linamuua Ellen G. White kwa kukataa kutumia roho ya unabii.
The question is, why are so many SDA church pastors not using the spirit of prophecy, Ellen White's writings?
Swali ni kwamba kwa nini wachungaji wengi wa Waadventista wa Sabato hawatumii vitabu vya roho ya unabii, maandiko ya Ellen G. White? Wanaogopa nini?
What are they afraid of?
They're not afraid.
Hawaogopi kitu, lakini baadhi yao hawatambui thamani ya shuhuda, na kwa hakika hawavithamini.
Some of them they do not appreciate the value of the testimonies. And they may honestly not appreciate it.
Na kwa neema ya Mungu watafikia hatua na kuona kwamba wamekuwa wakilinyima kanisa mgodi mkubwa wa dhahabu wa hekima ya kiroho.
By God's grace, they may come to the place where they realize, oh, I have been depriving the church of a tremendous gold mine of spiritual wisdom. Some of them deliberately undermine Ellen White.
Baadhi yao kwa makusudi wanamkandamiza Ellen G.
Some of them don't believe in her as a prophet at all.
White na wengine hawamwamini kuwa ni nabii. Nilienda kanisa ambapo niliambiwa hatumnukuu Ellen G.
I've gone to church where I was told, we don't quote from Ellen White.
White.
I said, can I quote?
Nikauliza, je, naweza kumnukuu?
He said, yes, but we don't.
Akasema ndiyo, ila sisi hatufanyi hivyo.
So I did. I was in a certain field in a certain part of the world.
Nilikuwa katika field fulani katika sehemu fulani ya dunia, na mchungaji wa konferensi hiyo aliniambia kwamba konferensi Maria ilisambaza barua ikisema kwamba wachungaji wa saini hawatamnukuu Ellen G.
And a pastor in that conference told me that local conference circulated a letter requesting that ministers sign to say, I will not quote Ellen White from the pulpit.
White kutoka mimbarani, na mchungaji huyo alikataa kufanya hivyo.
And that particular pastor refused to do it.
Ni jambo madhubuti sana, sio jambo geni.
It's a very serious thing. It's not strange. Did not the Jews kill the prophets?
Je, Wayahudi hawakuwaua manabii?
That's right. Mm-hmm. We're killing Ellen White.
Tunamuua Ellen G.
It's no different.
White, wala hakuna tofauti. Watu wa Mungu wanawaua manabii wa Mungu.
God's people are killing God's prophet.
Lakini mwisho wa kuwaua manabii ilikuwa ni kumuua Yesu.
Well, the ultimate killing of a prophet was the killing of Jesus.
Na Warumi wakasema, hatuoni hatia, hatuoni hatia, hatuoni hatia, hebu mruhusuni huyu mtu aende.
And the Romans said, I find no fault, I find no fault, I find no fault. The Romans said, let this man go. The church said, kill him.
Lakini kanisa likasema, hapana, muueni. Kwa hiyo usishangazwe kama kanisa litamuua Yesu, litamuua Ellen G.
So it's not surprised if the church will kill Jesus, they'll kill Ellen White.
White.
But let me recommend to you in the presence of a holy God, expose your mind to the writings of Ellen White.
Lakini naomba nikupendekezee hili katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Fungua akili yako na akili za watoto wako kwa maandishi ya Ellen G.
Expose your children to the writings of Ellen White.
White.
Your lives will change.
Maisha yako yatabadilika.
True story.
Ellen G.
Ellen White was a prophet as much as Isaiah or Jeremiah.
White alikuwa ni nabii kama alivyokuwa Isaya au Yeremia.
Her writings don't qualify to be in the Bible, but the gift she has was the very gift Isaiah had.
Maandishi yake hayakidhi kuwa Biblia, lakini zawadi aliyokuwa nayo ndiyo ile ile ambayo Isaya pia alikuwa nayo.
And her gift was given to her for this church, not the whole world, for this church, to keep this church off the rocks of error.
Na zawadi yake aliyopewa kwa kanisa hili, sio ulimwenguni kote, kwa kanisa hili, kulilinda kanisa hili kutoka kwenye miamba ya makosa. Kwa hiyo shetani anaenda pale, shetani anaingia kwetu akijaribu kuvunja ujasiri wetu kwa maandishi ya Ellen G.
Satan knows that, so Satan gets into us and tries to break our confidence in the writings of Ellen.
White, lakini alituambia wazi kwamba wale ambao watakataa maandishi yake kwa hakika wataikataa Biblia, kwa sababu chanzo cha mamlaka ni kile kile, Roho wa Mungu.
And she has told us, those who deny her writings will eventually deny the Bible, because the source of authority is the same, the Spirit of God.
Pia alisema wale ambao wataamini shuhuda zake hawatadanganywa katika wakati wa taabu.
She also says, those who believe in her testimonies will not be deceived in the time of trouble. Please, if God is my witness, make time for the writings of his servant sent to be a blessing to this church.
Tafadhali, Mungu akiwa shahidi wangu, tumia muda wako kwa maandishi ya mtumishi wake aliyetumwa kuwa baraka kwa kanisa hili.
Kwa hiyo utaona kwamba ni kazi iliyofanywa na mti wa mtini, mifumo ya dini ya Kiyahudi na mfumo huu wa dini ya Kiyahudi wa leo, General Conference, unawaua manabii, unawategea waonyao langoni na kuwapiga kwa mawe. Ni kitendo kile kile kinarujirudia. Na Kristo alisema, Yerusalemu, Yerusalemu, uwauae manabii na kuwapiga kwa mawe wanaotumwa kwako. Angalieni nyumba yenu imeachiwa hali ya ukiwa. Lakini Kristo kwa sababu anajua kuna watu bado wanabatizwa kuelekea mti wa mtini wakiamini kwamba kuna matunda, anainua mti mwingine na kuwatuma wajumbe wake kuwaita kusimama katika ukweli. Twende kitabu cha Mathayo 13. Twende hapo msikilizaji, mti mwingine ambao Kristo anaunyanyua sasa kwa ajili ya kufanyaje? Ya kuwapatia watu wake matunda yanayostahili kuokolewa kwenye wakati huu. Mathayo 13. Mathayo 13, tuanze mstari ule 13, Mathayo tuanze mstari wake wa 31. Neno la Mungu linasema, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitwaa mtu akaipanda katika shamba lake, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake.
Tunatolewa mfano wa mti gani mwingine? Mti wa haradali ambao unatokea kutokana na punje ndogo kuliko mbegu zote. Ndio maana leo kama nilivyowasomea kwenye kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, Mungu atatenda kazi kwa namna ya ajabu na ya tofauti kabisa. Wakati injili inaanzishwa pale, mitume walionekana ni wachache, na tumesoma kwenye Pambano Kuu watu wanavyoangalia uchache wa wana matengenezo, uchache wanaohubiri injili ya ukweli wa leo, uchache wa wale wanaotangaza marejeo ya Yesu Kristo yaliyo karibu, uchache wanaohubiri injili ya kufanya matengenezo. Wanapoangalia uchache wao wanajigamba kwa sababu ya wingi wao na kukejeli uchache. Lakini mpendwa, mti wa mharadali punje yake ilikuwa ndogo kuliko punje zingine, ndogo kabisa. Na Wayahudi wakasema, ina maana Yesu atafanya kazi kwa wachache hawa, watu vichache hivi. Lakini muda ulifika, makuhani waliwaambia mitume hao, tazama, mmeijaza Yerusalemu yote nini? Mafundisho yenu. Punje ndogo, lakini ilikuwa ikazidi mboga zote, na ndege wa angani walikuja na kutua katika mti wa haradali, katika mti uliozaliwa kutokana na punje ndogo kabisa. Walikuja kupata matunda humo, na Kristo atatumia kundi dogo. Luka 12. Twende msikilizaji, Luka 12 hapo msikilizaji. Usiogope udogo ambao Mungu usiogope uchache wa watu wanaohubiri ukweli wa leo. Mungu anafanya kazi kupitia uchache wa wadogo waliokubali kunyenyekea. Kitabu cha Luka 12 mstari wa 32, Yesu alisema akiwaambia wanafunzi wake, msiogope enyi kundi dogo, kwa maana kwa kuwa Baba yenu ameona vyema kuwapa nini? Ule ufalme. Na tumeona kwamba mti huu wa haradali utakuwa mkubwa ukutokea kwenye mbegu ndogo kuliko mbegu zote zingine, lakini ndio utakaowaita kuwaita ndege wa angani kuja kula matunda kwenye mti wake. Twende kitabu cha Mika msikilizaji. Tumeona mti wa mtini umelaniwa, kilichobaki ni nini? Ni dhiaka. Lakini tunajua kuna watu wanauendea huko. Ndio maana Mungu anainua wajumbe wake kuwaita watu, jamani, kwenye mti wa mtini yale ni majani tu, yale ni majengo, ni fahari ya nje tu, lakini ukweli wa leo haupo. Na tumekuwa tukiongea sana msikilizaji, ukweli wa leo hutaupata kwenye mahekalu hayo. Mahekalu ya leo ambayo yamejengwa yanatukuzwa mahekalu, hutapata ukweli wa leo. Tafuta ukweli kwa wanyenyekevu wachache wanaotamani kuwarejesha watu katika matengenezo ya kweli. Mika, kitabu cha Mika, kitabu cha Mika msikilizaji, twende Mika sura ya 4. Kitabu cha Mika sura ya 4 anasema, lakini itakuwa katika siku za mwisho ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na watu wa mataifa watauendea makundi makundi, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu ya mlimani kwa Bwana na nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Kwa maana katika Sayuni itatoka sheria, na neno la Bwana litatoka wapi? Yerusalemu. Kwa hiyo unaona siku za mwisho wakati Kristo atatumia utaratibu mwingine kabisa kuwaita watu wake kuja kupata matunda ya ukweli, neno la Mungu la kweli. Atatumia wanyenyekevu wachache hata ambao hawakusoma. Matukio ya siku za mwisho. Kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho. Tunaenda kule kule sura yetu ya 14, turejee pale pale Matukio ya Siku za Mwisho, twende kule kule sura ya 14. Tuone kwamba Mungu atatenda kazi kwa namna gani katika siku hizi. Atatumia hata wasiojua kusoma, hata watoto, ili kuwaaibisha wale ambao wanajiona wana elimu ya kisomi lakini hawataki kunyenyekea kufundishwa na Mungu. Anasema kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, kipengele kinachosema Mungu hutumia hata wasiojua kusoma wala kuandika. Anasema wale wanaompokea Kristo kama mwokozi wao watashinda mtihani wa majaribu ya siku hizi za mwisho, wakiwa wameimarishwa na imani isiyo na maswali katika Kristo. Hata mwanafunzi asiye na elimu atakuwa na uwezo wa kustahimili mashaka na maswali ambayo ukafiri unaweza kuwauliza na kuaibisha falsafa za uongo.
Za wenye dhihaka. Sikiliza, anasema Bwana Yesu atawapa wanafunzi wake lugha na hekima ambayo maadui zao hawawezi kuipinga wala kuikanusha. Wale ambao wasingeweza kushinda madanganyifu ya kishetani kwa hoja watatoa ushuhuda wa hakika ambao utazima hoja za wale waliodhaniwa kuwa ni wasomi. Maneno yatatoka midomoni mwa wasio na elimu yakiwa na nguvu na hekima ya kushawishi kiasi kwamba wengi wataongoka na kuamini kweli. Maelfu wataongolewa kwa njia ya ushuhuda wao. Sikiliza, ushuhuda wasio na elimu utaendelea kipengele cha mbele. Ushuhuda wa watoto utawaongoa wengi katika siku za mwisho na kuwaibisha falsafa za wale wanaoonekana na kuitwa kwamba ni wasomi. Usomi wao unapimwa kwa nini? Theolojia. Na tumeambiwa kabisa kitabu hicho cha Pambano Kuu ukurasa wa 483, theolojia ni elimu ya kumwabudu Mungu Bahari, na Mungu Bahari ni Mungu Jua. Mungu Jua ndiye aliyetajwa kwenye Ezekieli sura ya 8 kwamba wazee wa Israeli wanawaongoza watu kuabudu nini? Jua, kupitia theolojia. Na ndio mfumo wa dini ya Kifarisayo na Kiyahudi kupitia General Conference, na tamko la Mungu linasimama pale pale. Hatatumia watu wachache, kwa sababu wale waliokabidhiwa wakisimama kama mti wa tini, mti wenye majani, hawatoi ukweli, chakula cha wakati, matengenezo ya afya yanafukiliwa mbali, afya kwenye chakula, afya kwenye matibabu. Ndio maana nimekuambia wazi, kanisa limemuua Ellen G. White kama alivyoshuhudia pia pastor huyo Ellen Skit, na nimemweka si kwamba unakubaliana na vitu vingi vyote, lakini katika hicho kipengele ni kweli kanisa limemuua Ellen G. White, na ndicho kitendo kilichofanya na Wayahudi kwenye kipindi kile. Lakini Kristo anatumia watu wachache wanyenyekevu, wasio na elimu, hata watu wa kawaida, na ndicho kinachowakasirisha wengi leo. Twende kitabu cha Pambano Kuu. Ndicho kinachowakasirisha wengi leo, msikilizaji, kuona huu ukweli, Ukweli huu unahubiriwa na watu wachache wasio na elimu. Hebu turudi kwanza kidogo tu kwenye matukio ya siku za mwisho. Kuna kitu kidogo pale natamani ukisome. Wanasemaje wanapoona kwamba ni watu ambao hawaelewi? Anasema wanajiuliza maswali, kwa nini mtu asiye na elimu? Kwa nini mtu asiye na elimu hawe na uwezo huu ambaye msomi hana? Asiye na elimu kwa njia ya imani katika Kristo ameingia katika mazingira ya ukweli kamili na ulio wazi. Kwa wakati msomi ameacha nini? Kweli. Wasomi wanaacha ukweli, ndio maana Mungu hawatumii, hawataki kunyenyekea. Mungu anatenda kazi na wale ambao wanaiari kufanyaje? Na wale, sikiliza, hebu tusome tu kidogo hapo. Tusome Pambano Kuu 378, kitabu cha Pambano Kuu. Twende msikilizaji tukasome hapo. Mungu anatenda kazi kwa namna tofauti kabisa, akiutumia mti wa haradali, mbegu ndogo, watu wakiangalia, mbona ni kakundi kadogo, kakundi kadogo dogo, na utaona kitu kingine anachosema. Anasema 378 Pambano Kuu, anasema ili kukanusha na kuthibitisha kuwa hoja kama hizo ni za uongo, ilihitajika tu kudondoa mifano ya mafundisho ya mafundisho ya maandiko na historia ya Bwana ya kushughulika na watu wake katika vizazi vyote. Anasema Mungu anatenda kazi kupitia wale wanaoisikia na kutii sauti yake, wale wanaohiari pale wanapohitajika kuzungumza kweli zinazokera, ambao hawaogopi kukemea dhambi zinazopendwa na kufanyaje na kuzoeleka. Ndio Mungu anaowatumia leo, wanaohiari kuzungumza ukweli kama ilivyozungumza kwenye kitabu cha Education ukurasa wa 57 kwamba hitaji kubwa la ulimwengu ni hitaji la watu wasiokuwa tayari kuuzwa wala kununuliwa, ambao wako tayari kuhitaji dhambi. Kwa nini? Kwa jina lake. Ndio ambao Mungu anawahitaji hawatumie katika siku ya leo. Na tumeona wazi, tumeambiwa kwenye neno la Mungu mara nyingi sana kwamba ukweli wa siku za mwisho utakaowaongoza watu kwenye marejeo ya Yesu hautapatikana kwa viongozi wa nini? Wa dini. Sikiliza, Christ is Object Lesson, vielelezo vya mafundisho ya Kristo. Utasoma sura ya 5, utaisoma sura ya 5 inayosema punje ya haradali, lakini nakusomea ukurasa wa 53 wa nakala hii ambayo niko nayo mkononi. Anasema viongozi wakuu Wa mawazo ya kidini katika kizazi hiki. Wanatamka sifa na kujenga makumbusho ya wale waliopanda mbegu za kweli karne zilizopita. Si wengi wao hugeuka na kuzima maendeleo ya mbegu hiyo leo. Kilio cha zamani kinarudiwa. Sisi tunajua Mungu alisema na Musa, bali yule hapa ni Kristo na wajumbe anaowatuma hatujui atokako. Wanasema sisi tunajua neno la Mungu litahubiriwa na askofu na mchungaji, lakini yule Innocent, yule The Final Warning TV hatujui atokako. Ameibuka ghafla na kuhubiri ujumbe huu, hatujui atokako. Ndiko kilio kilichokuwa kwa Wayahudi, walisema lakini yule Yesu hatujui atokako. Sisi tunajua manabii tu akina Musa, bila kujua kina Musa waliongozwa na Kristo aliyekuwa kati yao. Ndiyo ziaka inayofanyika leo. Lakini yule mtumishi wa Mungu hatujui atokako. Sikiliza, wanaendelea kusema, anasema kwamba kama ilivyokuwa miaka ya zamani, ukweli wa pekee kuhusu wakati huu unapatikana sio kwa wakuu au viongozi wa makanisa, bali kwa waume na wanawake ambao hawajaelimika mno ama hawajakuwa na hekima zaidi kiasi cha kutojali nini neno la Mungu. Ukweli wa wakati huu hautapatikana kwa viongozi wa makanisa ambao hawako tayari kunyenyekea na kushuka na kumwomba Roho wa Mungu awaongoze, kuwaongoza watu kwenye ukweli. Hawapo tayari kuikana theolojia yao, wanataka kuhubiri ukweli wa wakati huu kwa kanuni za kisiolojia, na theolojia inawaongoza watu kuabudu jua, to worship the sun. Ndicho kinachowaongoza leo. Lakini mifumo hii ya dini ya Kiyahudi ya leo inawaua manabii na kuwapinga. Leo ndiyo mfumo ambao unageuka kama ilivyokuwa zamani. Ni mfumo huu wa dini ya Kiyahudi unageuka kuwa maadui wa Injili ya Kristo. Matendo ya Mitume. Twende hapo msikilizaji, Matendo ya Mitume sura ya 13. Mfumo wa Kiyahudi wa leo unageuka kuwa ni maadui wapingaji wa Injili ya Kristo. Leo kanisa, viongozi na washiriki wanaoabudu viongozi wanageuka kuwa maadui wa wajumbe wanaohubiri ukweli wa leo na kuwaonesha watu tupo wapi kwenye historia ya ulimwengu, kuwaonyesha watu matukio yanavyotimiza unabii wa Biblia, kuwaonyesha watu tunakaribia ukingoni mwa historia ya ulimwengu. Watu wanaosujudu, wanaoabudu mfumo wa dini ya Kiyahudi badala ya kutii neno la Mungu wanageuka kuwa maadui na watukanaji wa Injili ya Kristo. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 45 anasema, bali Wayahudi walipowaona makutano wakajaa wivu, wakawakanusha maneno yaliyonenwa na Paulo, wakibisha na kutukana. Sikiliza, waliposikia Paulo anahubiri, na alikuwa ni kundi lile dogo lililowakilishwa na mti wa haradali, kundi lile dogo ambalo lilibeba injili ya nini? Injili ya Kristo. Wayahudi wakaanza kuwatukana. Kwa sababu gani? Wakaona mvuto wao unaanza kuenea. Nilikuambia wazi, mwanzoni walizarau kuona mbona kale ni kamti kadogo, lakini muda ulifika walisema, tazama mmeijaza Yerusalemu nini? Mafundisho yenu. Kwa sababu ni mti mdogo lakini uliokuwa kwa kasi na kuwaita ndege kuja kula matunda, kwa sababu kwenye mti wa mtini hakukuwa na matunda ila majani tu, na kwa kupitia laana ya Kristo ulikaushwa, haukuwa na kitu, lakini maazimisho tu ya nje yalibaki. Kwa hiyo wao Mayahudi wa leo wanageuka kuwa maadui, na ndicho kinachotokea leo. Mjumbe wa Mungu unapotukana usitishike. Ndicho kilichofanyika. Wakuu wa makuhani walibisha na kufanyaje na kutukana, na huwa wanabisha si kwa maandiko bali kwa maneno, kwa porojo tu za mdomoni. Matendo ya Mitume 13 mstari 19 anasema, neno la Bwana likaenea katika nchi ile yote, lakini Wayahudi wakawafitinisha wanawake wataua wenye cheo. Anasema lakini wanawake Wayahudi wakawafitinisha wale wanawake wataua wenye nini? Wenye cheo, wakuu wa mji, wakawatarakisha watu wawaudhi Paulo na Barnaba, wakawatoa katika mipaka yao. Sikiliza, Wayahudi nini walikifanya kingine? Walienda kuwashawishi wanawake wenye cheo, walienda kushawishi mamlaka za serikali, walienda kuzishawishi mamlaka za nchi, walienda kuwashawishi nini? Wawauzi Paulo na Sila, na ndicho kitakachofanywa na mfumo wa dini ya leo ambao leo wanahubiriwa, makemeo yanatumwa kwa viongozi wa dini hawa wa dini ya viongozi wa dini hawa wa kanisa la Waadventista ambao hawataongoka, hawatakubali makemeo, ndio watakaogeuka kuwa wasaliti kama Yuda Iskarioti, kuwasaliti wale wanaohubiri injili ya mitume, injili ya Kristo ya siku hizi za mwisho. Hawa ndio watakao wasaliti, na nitakusomea kwa nini watawasaliti, ni sababu gani hasa. Kwa sababu Wayahudi ndio waliowashtaki kina Paulo kwa mamlaka za serikali. Twende kitabu hiko cha Pambano Kuu ukurasa ule wa 503, tusome ukurasa wa 503, utaona kwamba Wayahudi viongozi wa dini pia wa siku zetu watawasaliti ndugu zao na wataungana na mamlaka ya Kikatoliki kufanyaje? Kutumia nguvu ya nini? Ya serikali, kama walivyofanya Wayahudi. Waliwafitinisha wanawake wenye cheo, wauzi Paulo na nani na Barnaba, na ndicho kitakachofanyika katika siku zetu. Viongozi hawa hawa ambao leo watu wanafunuliwa maovu yao wanayoyafanya ya hadharani, sio yale ya asili ambao ni ya familia zao hayajulikani, lakini ni uongo wa hadharani. Wanapofunuliwa ni kwa sababu Mungu anawaita pia wao watubu, lakini na kuambia wengine ni lazima wajenge imani yao katika neno, sio kwa viongozi. Ndicho ambacho kina kusudi la Mungu katika kufanya hivyo. Sikiliza, anasema katika kadri pambano linavyoenea katika maeneo mapya na akili za watu kuitwa kuitunza sheria ya Mungu inayodhalilishwa, shetani anafurukuta. Nguvu inayoambatana na ujumbe itawatia wazimu tu wale wanaoupinga. Anasema mapadri, makasisi na wachungaji wa makanisa watatumia nguvu zote kupita uwezo wa kibinadamu kuizuia nuru ile isije ikawaangazia waumini wao. Unaona kinachofanyika eh? Wanataka waumini wasipatwe na nuru, nuru isiwazukie waumini. Kwa hiyo wanatumia uwezo wote na nguvu zao zote kuzuia nuru. Sikiliza, anaendelea kwa kusema hivi. Anaendelea anasema kwamba kwa amri zao watajaribu kila njia kuzuia majadiliano ya maswali haya muhimu. Kanisa litaomba mkono wenye nguvu wa mamlaka ya serikali, na katika kazi hii Wakatoliki na Waprotestanti wanaungana. Unaona Wakatoliki na Waprotestanti watafanyaje? Wataungana katika kuwafitinisha wanawake wenye cheo, wakiwataalakisha watu na kuwaambia jamani, wale ni waasi, wa offshoot, wale ni watu wasiofaa, wanaowatakiwa, wanaochochea ugaidi, wanaochochea machafuko, wanaochochea mgawanyiko wa makanisa, wanaochochea, wanaopinga amani. Wale ni watu hawafai kabisa, hawafai kuwepo. Sisi tunahubiri hivyo, wao wanapinga, wanazalilisha, wanaaibisha makanisa. Ndizo sifa mbaya zitakazowekwa kwa wale watakaohubiri injili ya Kristo na mitume katika siku zetu, wale ambao ni kundi dogo linalowakilishwa na mti wa nini, wa haradali, watapakiziwa, wataitwa ni waasi. 381. Twende tusome haraka tu hapo 381, kitabu hiko cha Pambano Kuu. Sikiliza mpendo, unapoitwa muasi furahia, wala usiogope. Ilishasemwa muda tu. Anasema hivi, ni sera ile ile ambayo hutumiwa katika vizazi vyote. Eliya alitangazwa kuwa mtaabishaji wa Israeli, Yeremia alitangazwa kuwa msaliti, Paulo alitangazwa kuwa mchafua hekalu. Tangia wakati huo hadi leo, wale ambao wamekuwa waaminifu katika ukweli wamekuwa wakishutumiwa kama wachochezi, waasi au wafarakanishaji. Ndicho kinachofanyika leo. Wanaohubiri ukweli wa leo wanaitwa wachochezi wa machafuko, wanaitwa wafarakanishaji, wanafarakanisha watu, wanapinga amani, lakini wanaitwaje? Offshoot, waasi. Lakini uasi wao ni kuhubiri ukweli. Wala usiogope. Kina Petro aliitwa magaidi, lakini ndio waliowaonyesha watu ukweli wa kuwaokoa, ndio waliosaidia watu wengi kwenda kuokolewa. Na ndicho utaona leo kinachofanyika, watu wanapokuja kuuliza ukweli uko wapi, wale ambao ni wale wanao ni makuhani wa leo wanawarudisha nyuma watu. Mapadri, wachungaji, makasisi wataomba mkono wenye nguvu wa serikali wawauzi nini Paulo na Barnaba wa leo, wawauzi wahubiri wa ukweli wa leo, wanaohubiri ukweli ambao unakemea dhambi, lakini wewe usisubiri ukweli upendwe na watu wengi. 382. Leo tusome tu kidogo mpendwa, uwe tu mvumilivu. 382 ninataka tu ili usije ukababaishwa na wale wanaoabudu mfumo badala ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Pambano Kuu 382. Sikiliza neno la Mungu linavyosema. Mjumbe wa Mungu hatasubiri kuhubiri ukweli, hatasubiri upendwe na watu wengi ndipo ahubiri, lakini atasonga mbele tu. Anasema kipingamizi kikuu katika upokeaji na utangazaji wa ukweli ni ukweli kwamba kunahusisha maudhi na shutuma. Hii ndiyo hoja pekee dhidi ya ukweli ambayo watetezi wake kamwe hawamekuwa hawawezi kuikanusha. Lakini hii haiwezi kuwazuia wafuasi wa kweli wa Kristo. Hawa hawawezi kusubiri ukweli upendwe na watu wangapi? Wengi. Wafuasi wa kweli wa Kristo hawatasubiri, watasonga mbele kadiri ukweli wao ukiwa hivyo hivyo tu, haupendwi na watu wengi, lakini watasonga mbele na kuhubiri ukweli, kuwaambia watu, hata kama unahusisha nini, kejeli na dhihaka, lakini watasonga mbele kuwaonyesha watu ukweli wa wakati huu kwa ajili ya kuwaokoa. Sasa tunaenda kuangalia kipande tunachoenda kumaliza, kwamba nimewambia wazi kwamba hawa viongozi wa leo wa mfumo wa dini ya Kiyahudi watageuka kuwa wapinzani na wasaliti kama Yuda Iskarioti, kuwasaliti wale wanaohubiri ukweli wa leo unaowakilishwa na injili ya nini? Injili ya Kristo, injili ya matengenezo. Watakuwa wasaliti kama Yuda Iskarioti. Kitabu hicho kinachoitwa Spalding and Magan Collection. Twende hapo tukasome msikilizaji, kitabu hiko kinachoitwa Spalding and Magan Collection, ukurasa wa kwanza na aya ya 5, anasema, nitasoma kwa Kiingereza alafu nitaitafsiri. Anasema I saw the nominal church and nominal Adventist. Anasema niliona makanisa ya kawaida na Waadventista kwa jina. Anasema makanisa kwa jina na Waadventista kwa jina. Anasema like Judas, kama Yuda Iskarioti, would betray us to the Catholics to obtain their influence to come against the truth. Anasema niliona kwamba watatusaliti kwa nani? Kwa Wakatoliki, ili kulinda mvuto wao kwa Wakatoliki na kuja kutusaliti kinyume chetu na kinyume cha nini? Cha ukweli. Anasema hivi, anaendelea kwa kusema kwamba kwa nini watakaosaliti ni lazima wawe ni wa Sabato wenzao, wasaliti wa Sabato. Sababu ni hii hapa inatajwa hapa. Anasema the saints then will be an obscure people little known to the Catholics. Anasema watakatifu watakuwa ni watu wasiofahamika, wasiojulikana na wanaofahamika kidogo kwa Wakatoliki. Anasema but the churches and nominal Adventists who know our faith and customs, for they hated us on the account of the Sabbath, for they could not refute it. Anasema lakini makanisa kwa jina na Waadventista kwa jina ambao wanatujua, wanaijua imani yetu na tamaduni zetu, hasa makanisa kwa jina, haya makanisa ya Jumapili yanayojiita Protestanti, wao wataenda kuungana na Waadventista kwa jina na wanaunga nini, wanaunda nini Uprotestanti kwa jina, wataenda kuungana na Ukatoliki na wote watakuwa ni Wakatoliki na wataenda kusaliti moja wale wa makanisa kwa jina, ni kwa sababu wanaichukia Sabato, hawaitunzi. Makanisa ya Pentekoste, ya Lutherani, ya Anglikani, walokole hawataki kutunza Sabato, wanaiasi Sabato na wanataka kuitwa na wenyewe ni Wakristo, lakini ni upagani huu. Na Waadventista kwa jina, kwa sababu wamekataa Injili ya Kristo ya leo, na wao wanataka kuwa Sabato, lakini wanaona kwamba ukweli unawakemea, wanaamua kuungana kuwapinga wanaohubiri Injili ya Kristo ya wakati huu, kwa sababu wanajua tamaduni zetu na imani yetu vizuri. Anasema hivi, will betray the saints and report them to the Catholics. Anasema watawasaliti watakatifu na kuwafanyaje na kuwafanyaje, kuwawasilisha kwa Wakatoliki. Anasema As those who disregard the institution of the people, kama watu wanaopuuzia taasisi za nini? Za wanadamu. Anasema that they keep the Sabbath and regard the Sunday. Anasema yaani wanaitunza Sabato na kuipuuza nini? Jumapili. Kwa hiyo utaona kundi la kwanza la wale wanaoshikilia mfumo wa dini ya Kiyahudi watasimama kama nani? Kama Yuda Iskarioti, kuwasaliti wanaohubiri injili ya Kristo ya wakati huu, injili ya matengenezo, kuambia watu tengenezeni njia zenu, Bwana yu karibu, kuwarejesha watu, kuambia kwamba msiwafuate baba zenu ambao Mungu aliwakasirikia, lakini nyinyi nisikilizeni mimi. Zakaria 1 mstari wa kwanza mpaka wa 4 utasoma hapo. Mungu anawaambia Mungu aliwakasirikia baba zenu, lakini msiwasikilize wale wanaowarejesha watu kusimama kwenye mapito ya zamani, kuwaongoza watu kwenye njia ile iliyonyooka katika utakatifu wake. Wale wasiotaka watawasaliti ndugu zao na wataungana na kundi na kuwa kuu kama nani? Kama Yuda Iskarioti. Na wakati jaribu lilipokuja la wanafunzi wa Yesu kujaribiwa, wakati Yesu alipokuwepo ulimwenguni, jaribu la mwisho la Yesu kufa pale msalabani, ile jaribu lili wanafunzi wa Kristo wote walionekana kufanyaje? Kutokujiandaa na kukimbia. Lakini kundi moja likiwakilishwa na Yuda Iskarioti walikwenda moja kwa moja. Kundi la pili likiwakilishwa na Petro walifanyaje? Walirudi. Kwa sababu gani? Mwanzoni waliendelea kunyenyekea kuwa hawakujiunga na wafanyadhihaka wa mfumo wa dini ya Kiyahudi. Mungu aliwahurumia kwa sababu ya toba zao walizozifanya katika kipindi kile. Alijua watoto wangu walikuwa tayari kufundishwa, ila wakati ule hawakuwa na nuru ya kutosha ya kupambanukiwa na ukweli huu. Kwa hiyo wapendwa, tunapoenda kwenye jaribu la mwisho, kitabu cha Mathayo 13, Ufunuo 13 mstari wa 15 mpaka 17, jaribu la mwisho, wakati alama ya mnyama itakapolazimishwa, Sunday law, na itakuwa ni tangazo la mwisho, ishara ya mwisho kuonesha ya kwamba mfumo wa dini ya Kiyahudi General Conference umekataliwa na utavunjika. Hapo nini kitatokea? Kundi moja lililoabudu mfumo badala ya neno la Mungu litageuka kuwa wasaliti. 504 pambano kuu, kuwasaliti wanaohubiri injili ya mitume na nani? Na Kristo. Kundi la pili litawakilishwa na nani? Na Kristo na Petro. Kwa sababu ya hofu watakimbia na kujaribiwa kumkana Bwana wao. Lakini baada ya Kristo kuwaangalia kwa huzuni na kuwaambia, jamani, tumetembea pamoja, leo mnanisaliti, wataumia kwa huzuni na wataomba Mungu atawarehemu. Kitabu kinachoitwa The Loma Linda Train Station Vision. Twende tukasome hapo msikilizaji. The Loma Linda Train Station Vision utaipata kwenye Ellen White Estate. Kiingia hapo ukiandika The Loma Linda Train Station Vision utakutana nayo hii njozi ya Ellen aliyoiona aliyoiota akiwa kwenye treni. Utaona kundi la kwanza likiwakilisha na Wayahudi na Yuda Iskarioti. Tumeliona kundi ambalo litaendelea kusujudia mfumo na kuabudu mfumo badala ya neno la Mungu. Sikiliza, anasema Ellen White alituambia tulipokuwa tumesimama karibu na jukwaa kwamba dhoruba ya kutisha ya mateso ilikuwa inakuja kama kimbunga ambacho kilipeperusha kila kitu kisimamacho. Hapakuwa na Muadventista wa Sabato aliyeonekana. Wao kama vile wanafunzi wa Yesu walimwacha Kristo na kukimbia. Wote waliokuwa wakishikilia nyadhifa, wote waliokuwa wakishikilia nyadhifa hawakuonekana tena. Anaendelea kusema baada ya dhoruba kutulia, kisha Waadventista waliamka kama kundi kubwa la kondoo, lakini hawakuwa na nini? Na mchungaji. Wote walisubiri katika maombi ya bidii kwa ajili ya msaada na hekima, na Bwana alijibu kwa kuwasaidia kuchagua viongozi miongoni mwao ambao hawakuwahi kufikiria kuwa na nyadhifa hapo kabla. Waliomba kwa bidii kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye alimwagwa kwao akiwafanya tayari kwa nini? Kwa kazi. After the Sunday law, after the, yani baada ya dhoruba kupiga pale, walionekana Wasabato wote kukimbia, lakini wale walioshikilia nyadhifa, wanaoabudu cheo leo, wanaoona bora ni baki na cheo.
Leo Kristo ondoka tu, bora niendelee kuitwa askofu lakini nisiitwe muasi kwa sababu ya kuhubiri ukweli. Bora niendelee kuitwa mchungaji wa mtaa lakini nisiitwe muasi kwa kuonekana napingana na kanisa kwa kuhubiri injili ya ukweli, kutumia Biblia na roho ya unabii. Bora niendelee kulipa mshahara na kuwa mwenye cheo, mwenye kiti, lakini nisiitwe muasi kwa kuhubiri ujumbe wa matengenezo, nisionekane na namrejesha Ellen White ambaye mfumo umemuua kwa kukataa jumbe zake, matengenezo ya afya kuyakataa. Watu wanapokataa hivyo sasa hivi, na somo lililopita umeona mpendwa, huu muda umebaki mdogo tu wa kufanya maandalizi. Usipoamka kwenye vuguvugu hili la uamsho, utaamka when it will be too late kujiandaa. Kwa hiyo huu muda ndio tumepatiwa. Tengeneza imani yako, usimame na mfumo wa dini ya Kiyahudi ama usimame na injili ya Kristo na mitume. Usimame kwenye kundi la Yuda Iskarioti ama ujiandae kuwa kwenye kundi la nani? La Petro, ambao walikimbia lakini walirudi kama Petro alivyorudi. Lakini Yuda alikwenda moja kwa moja, hakuonekana tena kama nani? Wenye nyadhifa. Tutaenda kuona kipande cha mwisho msikilizaji, ndicho ambacho tutaenda kufunga nacho hapa. Wakati huo wa dhoruba kali, wote watapitia mateso, lakini mmoja atasamehewa kwa sababu moja tu. Luka 23. Twende msikilizaji, Luka 23 tunapoenda kumaliza maliza hapo. Luka 23 mstari ule wa 39 anasema maneno yafuatayo: na mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo hii ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, Yesu, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amini na kuambia. Sikiliza, nitaweka matengenezo kidogo tu kwenye hii sentensi. Anasema, amini na kuambia leo hivi utakuwa pamoja nami wapi? Peponi. Wezi wawili msalabani wakiwa wote wanaomba, na kundi hili litaenda kuwakilishwa kundi la mfumo wa dini ya Kiyahudi na lenyewe likiwa likisimama kama linamwamini Kristo na Injili ya mitume. Wote ni wahalifu. Warumi inasema kabisa wote tumetenda dhambi na kufanyaje na kupungukiwa utukufu wa Mungu. Sisi wote ni wahalifu mbele za Mungu, ila tunahesabiwa haki tu kwa sababu ya nini? Ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kundi moja linataka kuokolewa, lakini halitaki kufanyaje? Kutii masharti. Wanataka kuomba baraka za Mungu, lakini hawataki kutii masharti yaliyofungamana na baraka hiyo. Kitabu cha Yeremia 31:36, Yesu alisema wazi, ikiwa mtataka muendelee kuitwa kanisa la Mungu, ni lazima sheria hizi zisitoke kwenu, muendelee kuzitunza, muendelee kuzishika na kuziishi. Sheria hizi zisitoke kwenu, ndipo mtaendelea kuitwa nini? Kanisa la Mungu. Lakini leo mfumo wa dini ya Kiyahudi, General Conference, bado wanawafundisha watu kwamba sisi ni kanisa la Mungu, lakini huku wakiwaua manabii wa Mungu. Huo ni uongo mpendwa. Kanisa ni nini? Hapo adruku. Twende tusome hapo msikilizaji. Nitairudia hii nukuu kwa wewe ambaye hatukuwa pamoja. Hapo adruku, kitabu hicho kinachoitwa Hapo Adruku, ukurasa ule wa 315, anasema hivi: God has a church, Mungu analo kanisa. Anasema it is not the great cathedral, sio majengo makubwa makubwa, neither is it the national establishment, wala sio lile lililosajiliwa lililoanzishwa na serikali. Anasema neither it is various denominations, anasema wala sio madhehebu mengi mengi. Anasema it is a people who love God And keeps the commandment. Anasema ni watu wanaompenda Mungu na kufanyaje? Na kushika amri zake. Na ananukuu fungu la Mathayo 18 mstari wa 20, unaweza kulisoma, mimi nitaendelea mbele tu hapa. Anasema where Christ is even among the humble few. Anasema wakati mahali ambapo Kristo yupo hata kama ni miongoni mwa wanyenyekevu wachache, anasema this is Christ church, hilo ni kanisa la Kristo, hata kama ni wawili, lakini ni wanyenyekevu wanaompenda Mungu na kushika amri zake, hata kama ni wawili, hata kama ni mmoja. Nathanaeli aliabudu chini ya mti, alikuwa ni mmoja peke yake na Kristo alikuwa pamoja naye. Kwa hiyo hata kama ni wawili, lakini ni wanyenyekevu, hilo ni kanisa la Kristo, sio majengo. Majengo hayo hayana maana kabisa. Anasema kabisa hivi, anasema for the presence of the high and holy one who inhabits eternity can alone constitute a church. Anasema kwa sababu yeye pekee anayeishi milele, anawe ndiye pekee anayeweza kulianzisha nini? Kanisa. Kwa hiyo mpendwa, wale wanaosema ukweli unapinga kanisa, huo ni uongo. Wale wanaojidanganya sema kanisa la Mungu litasukwasukwa lakini halitaanguka, ni kweli, lakini kanisa hilo ambalo halitaanguka ni limejengwa kwenye mfumo wa dini ya Kiyahudi au limejengwa kwenye mfumo wa Injili ya mitume na dini ya Kristo? Mathayo 16:16. Twende msikilizaji hapo uone hilo kanisa ambalo halitaanguka limejengwa wapi? Limejengwa kwa kuwa makuhani au kwa Mafarisayo au kwa Kristo? Mathayo 16:16 hapa tunaendelea mpaka mbele kidogo. Anasema hivi, Simoni akamwambia, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga nini? Kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Swali kwako, wakati Kristo alisema ninajenga nini kanisa langu juu ya mwamba huu, huo mwamba ni nani? Ni Kristo. Wakorinto wa kwanza 3:11 na ile sura ya 10 na mstari wa 4, huo mwamba ni nani? Ni Kristo. Kwa hiyo Kristo ndiye kanisa linajengwa juu ya nani? Ya Kristo. Na tumesoma nukuu inasema hata kama watakuwepo wawili wanaompenda Mungu na kushika amri zake, this is Christ is church. Kanisa la Mungu sio majengo la watu wengi wanaokataa na wanaokubali kukumbatia uasi. Hilo sio kanisa la Mungu, bali ni nini? Ni sinagogi la shetani. Ufunuo 3 fungu la 9. Sitakwambia maneno yangu. Mungu alisema kabisa nakupa walio wasina wanaojiita ni Wayahudi, lakini ni nani? Ni sinagogi la shetani. Haiangalii wingi, bali ni utakatifu itakacholifanya liwe kanisa la Mungu. Kwa hiyo kanisa la Mungu limejengwa juu ya Kristo. Swali kwako, wakati Kristo anatamka maneno haya, alikuwa akizungumza na marabi na wakuu wa makuhani na Mafarisayo, au alikuwa akizungumza na lile kundi dogo lililowakilishwa na mti wa haradali? Utaona kwamba alikuwa akizungumza na lile kundi dogo lililowakilishwa na nini? Na mti wa haradali. Hakuwa anazungumza na mti wa mtini ambao ulikuwa na majani bila matunda. Kanisa la Mungu limejengwa kwa watu wachache wanaohubiri ukweli wa leo na kuwarejesha watu wapi? Kwenye ukweli na kuwaongoza kwenye mchemchemi ya maji ya uzima. Sikiliza mpenzi msikilizaji. Kwa hiyo tunaona kabisa wazi kwamba leo unapoambiwa kwamba kanisa litasukwasukwa halitaanguka, ni watu ambao wataendelea kuwa waaminifu wakishikilia ukweli wa wakati wao, wa ukweli wa kizazi hiki, hata kama iweje. Hilo ndio kanisa la Mungu ambalo halitaanguka. Lakini hii mifumo yote ya madhehebu itaanguka muda si mrefu, yote itasambaratishwa, litabaki kundi mawili tu, aidha usimame kama Yuda Iskarioti ama usimame kuwa Petro ambaye pamoja na kukimbia hata Mungu atamrehemu, hatarudi kama alivyorudi kipindi kile Petro alimsaliti, lakini kwa sababu alitubu kipindi kile, rehema ya Mungu walisamehewa. Ndio maana aliwaambia wote mtachukizwa nami na kukimbia, lakini nitafanyaje? Nitawatangulia wapi? Galilaya. Walielewa wazi kwamba pamoja na kwamba metabidi tutakimbia, lakini rehema za Mungu zimetusamehe hata sasa. Kwa hiyo ndio ambao watasimama imara. Kwa hiyo mpendwa, ni ujumbe wa wito kwako leo. Tunahitaji kusimamia ukweli kama Biblia na roho ya unabii inavyoelekeza katika neno lake. Hatuhitaji kusujudia viongozi, hatuhitaji kuabudu watu na mamlaka za kibinadamu, lakini tunapaswa kufanyaje? Kusimamia ukweli, kusimamia ukweli na usafi wote kama ilivyo ndani ya Kristo Yesu. Ujumbe huu ni kwa ajili yetu kutuimarisha wale ambao wenye mashaka na huu ujumbe, kwa sababu wengi wana mashaka, wanajiuliza sasa tunafanyaje? Tunaenda wapi? Je, unaonaje watu wote wakiachana huko wasifanye hivyo, wataabuduje? Sikiliza, ikiwa leo unashindwa kufanya ibada hata wewe peke yako ili kumtii Mungu, wala usitegemee kutakuwa na muujiza wakati zitakapotokea majanga. Kwa mfano 2020 tu ile baada ya lockdown makanisa mengi yalifungwa, ni Tanzania tu Mungu aliipatia rehema. Kwa hiyo usitegemee kwamba yale yameondoka. Na nani, matukio ya siku za mwisho inasema kabisa majanga yatakuja ambayo hayatakoma mpaka Yesu aje. Je, katika kipindi hicho utaabudu kwa namna gani? Ikiwa katika wakati huu tunashindwa kujenga imani yetu binafsi na Kristo kiasi cha kutusaidia hata ukiwa peke yako unaweza kumwabudu Mungu. Wengi ibada zao leo zimejengwa kwenye uwingi, kwenye mabega ya watu, lakini baba akiondoka anafurahia, bora nisiende kanisani tu, leo ni baba linanilazimisha sana. Kwa hiyo wengi wamejenga imani kwa watu, vijana imani kwa wazazi, bado anamwabudu Mungu wa Yakobo, sio Mungu wao. Lakini tunahitajika kumfanya Mungu awe wa kwetu, Kristo awe wa kwetu, kusimama na imani ya Injili ya mitume na nini na Kristo. Ukisimama kwenye mfumo wa dini ya Kiyahudi na kuusujudia na pamoja na kuona uasi mwingi kabisa ambao hawawezi kuukanusha kwamba ni uasi, lakini unaendelea kutetea, mpendwa, utakuwa ni msaliti wa ndugu zako tunapokwenda. Mungu atusaidie katika nyakati hizi za mwisho. Ni wito wake leo, tunahitajika kufanya matengenezo ya kweli. Nimewaambia wazi kwamba tuna muda mchache sana wa kujiandaa, hasa kufanya matengenezo yanayohitajika leo, to reform our behaviors, our characters, kutengeneza tabia zetu kabla muda hujaisha. Ni muda mchache umebaki hapo. Tukipuuzia katika wakati huu, hatutakuwa na muda mwingine. Tutaamka wakati itakapokuwa ni nini? Ni too late. Yani hatutakuwa na muda tena wa kujiandaa, na makundi mawili yatadhihirika: wanawali watano wapumbavu kama mti wa mtini, wanawali watano wenye hekima kama mti wa nini? Wa mharadali watasimama. Watano wapumbavu kwa sababu ya kukataa maonyo ya Mungu hawatatengeneza tabia zao, na ndipo ataamka muda huo kutaka kujiandaa, lakini hakutakuwa na nafasi nyingine tena. Tutumie huu muda kwa rehema za Mungu. Huu ujumbe sio wa mwingine atasema ana chuki. Hapana, ujumbe wa makemeo sio wa chuki, bali ni wa upendo, ili kuwaita viongozi watubu na kuachana na uasi. Lakini wakiendelea kushikilia uasi na kuwachukia wajumbe wa Mungu, hilo halitawasaidia kuokolewa. Mungu atusaidie sote ambao tumekuwa pamoja katika siku ya leo, tuliokuwa tunasikiliza hapa pamoja, lakini na wewe ambaye umebarikiwa kusikia kupitia media hii ya The Final Warning TV. Tunahitajika kufanya matengenezo ya kweli kabisa. Neno la Mungu limefunua kila kitu kuhusiana na imani ya kweli katika siku za mwisho. Tunahitajika kuuishi ukweli. Usidanganywe kabisa. Wengi wanalia, wanasema sasa mnabatizaje? Sikiliza mpendwa, ninapoenda kumalizia neno hili utaona wazi kabisa tunahitajika kuishi nini? Ubatizo. Leo ndio watu wanashangaa mnabatizaje? Mnafanyaje? Lakini nataka nikusomee kitu kimoja tu hapa ili tumalize. 124 kitabu hiko cha Tumaini la Vizazi Vyote. Nitakusomea tu kitu kimoja hapo. Wakati Kristo anapotoweka katika kundi lolote lile, usitegemee huduma zake zitakuwa na maana tena. Tumesoma kwamba zinabaki kuwa ni nini? Ni dhiaka tu. Na hata Wayahudi walibaki kuendelea kubatiza, lakini ule ubatizo haukuwa na maana. Sikiliza, alisema hivi, mbali na Kristo, nitasoma sentensi hiyo tu, 124. Anasema ni neema ya Mungu inayotoa uzima kwa Roho. Mbali na Kristo, ubatizo kama ilivyo kaida nyingine yoyote ya kidini ni desturi isiyo na thamani. Yeye asiyemwamini mwana hataona nini? Hataona uzima. Kwa hiyo hata usidapumbazwe na kuona kwamba Mbona watu wanabatizwa laki maelfu? Ni ubatizo usio na maana, kwa sababu watu hawabatizwi kwenye ukweli wa neno la Mungu. Tungeangalia sana kwenye hilo, na Mungu atatujalia wakati mwingine tutaona. Kwa hiyo Mungu anachotuhitaji ni kubatizwa hasa nini? Kiroho, kubadilishwa maisha yetu na kupatana na maisha ya Kristo kabla muda haujaisha. Mungu awabariki sana, na tunapoenda kuomba niwakaribishe wapendwa, tupige magoti ili tuombe kuendelea kumsihi Bwana atusaidie. Muda utakapofika, zoruba itakapokuja mbele yetu, tusije tukawa kwenye kundi la wasaliti, tusije tukawa kwenye mti wa mtini ambao utanyauka, bali tumwombe Mungu tukue kama mbegu ndogo ndogo ya mti wa haradali na kuendelea kukua mpaka kuwa matawi yenye matunda itakayowaita watu kuwaongoza kwenye ukweli. Mungu awabariki sana. Karibuni katika ombi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie juu mbinguni, asante kwa siku ya leo. Asante umekuwa pamoja nasi. Tumeisikia sauti yako ukinena nasi Bwana. Umetufunulia ukweli wako kwa namna ya ajabu sana, na tumeelewa ni kwa namna gani unatenda kazi katika nyakati hizi za siku za mwisho, kama ulivyotenda kazi ukiwa na mitume wachache waliodharaulika na jamii, lakini ndio ambao waliipindua Yerusalemu na kuwasaidia wengi kuokolewa. Ingawa Wayahudi waliwachukia na kuwapiga kwa mawe, lakini Bwana waliendelea kuwa ushuhuda ya kwamba Wayahudi na mfumo wao wa kidini waliikataa kweli yako. Lakini pia katika siku hizi za mwisho Bwana umeinua wanyenyekevu wachache ambao hawana elimu ya theolojia, hawana elimu ya kidunia kabisa wengine, lakini ni watu wasioeleweka kabisa ambao hawajulikani, wengine wanawaza hao wametoka wapi, lakini Bwana ni kwa sababu wamekuwa pamoja na wewe. Endelea kumbariki msikilizaji, viongozi wa dini ambao wanatamani kuokolewa kama Nikodemo na Arimathaya, Yusufu Arimathaya, tunawakabidhi mikononi mwako. Endelea kuwashawishi kwa Roho wako mwema, wafanye maamuzi kabla muda haujaisha. Hata wachungaji wanaotamani kuihubiri kweli, Bwana wasaidie kwa namna ya pekee, wakatangaza ukweli wako pasipo kujali cheo na nyadhifa, kwa sababu tumeona zoruba itakapokuja, wengi ambao wameng'ang'ania nyadhifa watakimbia, hawataonekana tena. Tusaidie kufanya maandalizi yote yanayohitajika kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu. Wabariki vijana na watoto ambao tumekuwa pamoja nao hapa. Endelea kuwaimarisha kwa ujumbe huu ambao wameusikia Bwana, ukafae kwa ajili ya wokovu wa maisha yao na wazazi wao, lakini na wajumbe wako ambao tumekuwa pamoja. Endelea kutuimarisha Bwana kwa ajili ya pambano la mwisho dhidi ya mwovu. Ndivyo tuombavyo tukiamini umesikia maombi yetu na kujibu sawasawa na mapenzi yako, kwa kuwa tumeomba kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amina.